Sikiliza vizuri. Alipofika tu Samueli akaibeba pembe yake akasema hivi, Masihi wa Bwana yuko hapa. Ina maana kabla hajafika Masihi wa Bwana hakuwepo pale. Kumbe unaweza ukawa na watu lakini Masihi wa Bwana hayupo. Kumbe unaweza ukawa na watumishi wa Mungu lakini Masihi wa Bwana hayupo. Alipofika Daudi tu, nabii akasema Masihi wa Bwana yuko hapa. Akaibeba pembe yake, akamimina mafuta. Biblia inasema mafuta yalipomiminwa ndipo Roho wa Bwana akaja kwa nguvu juu ya Daudi. Reka pasakashata. Anapakwa mafuta kuwa mfalme na mheshimiwa Sauli yuko ikulu. Nisikilizie mtifuano wake sasa. Sikilizie mtifuano wake. Nisikilizie, nisikie tifutifu linalotokea pale. Mheshimiwa Sauli anasikia kwamba yule Samueli aliyekupaka mafuta wewe amegeuza temperature, amegeuza dili, amepaka mafuta mtu mwingine. Samueli ameanza kuwa double dealer, alikupaka wewe, kaenda kupaka mtu mwingine Bethlehem. Sauli aliposikia akasema, haki ya Mungu kufa mimi, kufa Daudi, kufa Samueli. Hey, Sauli anataka kula kichwa cha Daudi na ana uhalali wa kula kichwa kwa sababu wewe ni mfalme, na huyu Samueli aliyekupaka kaenda kupaka na mwingine tena. Ina maana Samueli wewe ni double dealer. Ulinipaka mimi kabla sijafa, unapaka na mtu mwingine, na kwa dharau zaidi unapaka mtoto wa miaka 12, na mimi mtu mzima nipo. Unapaka asiyekuwa na uzoefu na wenye uzoefu wapo. Nataka kukwambia neno moja, makusudi ya Bwana hayawezi yakazuilika. Mna hila nyingi moyoni mwa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hebu tusimame wote tumpigie Bwana makofi. Tunasimamisha shauri la Bwana Tanzania. Tunasimamisha shauri ya Bwana Tanzania. Raka paseke shata yabaseke parababa yandoko shaka pasata ya ya ya. Ehe. Alipopakwa tu mafuta, Sauli akajua nimepata tatizo. Sauli akaenda kwa waganga wa kienyeji. Mfalme Mheshimiwa Rais Sauli akaenda kwa waganga wa kienyeji Tanga ya wakati ule, akaenda kuuliza. Mganga akaanza jenge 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 jenge, akauliza nionyeshe nini unaona, nipandishie. Biblia inasema nipandishie. Mganga mtumishi wa, unajua Samueli mtumishi wa Mungu ameenda kwa mganga kwa sababu ya hofu aliyepakwa mafuta. Mpakwa mafuta anatisha aisee. Anakaona angalau angekuwa ni mpakwa mafuta mzee kadogo tu kako reka pasete shata yama kapara pasete, hakana risasi, hakana silaha, hakana jeshi. Unatisha mwanangu kwenye ulimwengu wa rohoni, unatisha mwanangu, usiogope. Piga kelele, sema achia. Wanatakiwa waachie njia yako, waachie njia yako. Wataumia, wataumia, wataumia. Raka pasekesha tatata. Hebu sema mimi, yani wewe sema mimi ni jiwe lililopandwa na Bwana, atakaye ning'oa atavunjika viuno, asema Bwana majeshi. Jitabirie yeye mwenyewe, maana manabii wa siku hizi hawaeleweki. Jitabirie wewe mwenyewe kwamba mimi ni chombo cha Bwana, mimi ni asili ya Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana. Reka pasaka ya pandisha waganga wako wote, jasusi liko pale pale. You see, agenda ya Mungu haiahirishiki. Mungu akikuchagua kwa ajili ya biashara, hata kama mtu aje aweke duka pembeni na wewe, atakuwa kama anauza kinyesi cha ng'ombe mpaka wewe uuze uliyopangwa kwa jina la Yesu. Ukikataa kumsikia Mungu, wachawi watakwambia yale yale ambayo Mungu angekwambia. Yakapasekeshatata Riaba sake pashotosha. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Raka paseke shata sha ya! Wo, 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 wo. Hey, hey, hey. Ninaona jambo ndani yako, vile vile ulivyo na madhaifu yako hayo hayo, na elimu yako hiyo hiyo, na kushindwa kwako kule kule, na sura yako hiyo hiyo, na milonjo yako hiyo hiyo, na nywele zako za pilipili hizo hizo, mweusi kama spika vile vile, mfupi kama Gwajima vile vile, sura mbaya kama mimi vile vile, kichwa kikubwa kama mimi vile vile. Mungu ameficha maajabu ndani yako. Wataona watashangaa, wataona watastaajabu. Lile neno ambalo macho yako hayajawahi kuona wala masikio yako hayajawahi kusikia, neno hilo amewahifadhia watu wampendao. Saa imetimia. Piga kelele, sema haleluya. Tanzania mpya inakuja, haleluya. Shendeke parakapasiti. Kuna mtu nikipiga kelele Tanzania mpya inakuja huwa anakasirika kasirika, anasema tena Tanzania mpya inakuja. Reka paseke shata. Ya! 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 Oh, oh, oh.
Asera Dagonio, bahari miungu ya kike, wameanguka, wamevutika, Mungu ni mmoja. Asera
Aye. Yuko mfariji, yuko mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari.